Hapa naingia kama mkuu wa shule kwa ajili ya searching. Mkuu wa shule tunatumia Muhikwa. Hapa tunaenda kwenye searching. Nasema nimekosea. Muhikwa. Tayari. Kwa hiyo zote sasa hivi tulikuwa tumebaki na hii searching. Tukija kwenye searching yenyewe ina sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni quick search. Quick search hapo una enter key yoyote, alafu inakuletea students ambao wanapatikana wanao match na ile key uliyoweka, yani neno lolote unalo search. Unapata staff wanaofundisha na ambao wafundishi, pia wazazi. Alafu tuna custom search. Hii custom search unakuwa una specify kwa ajili ya kupunguza labda wingi wa data, na hapo unaweza ukaandika labda neno Fatuma, alafu ukakuta yani una Fatuma wengi wa kutosha, kuanzia wanafunzi, walimu na wazazi. Kwa hiyo ukakuta data labda zinakuja nyingi, alafu ikawa inakupa shida ya kuscroll. Lakini hapa ni kwenye custom search, kwanza kuna single student, alafu kuna group of student. Tutaona, ngoja tuanze na quick search. Quick search kufuatana na shule yetu ya Osam Secondary School tuliyosajili, tuna wanafunzi wachache. Hapa naweza nikaandika labda male, nikaenter. Kwa hiyo hapa naletewa wanafunzi wote ambao jenda zao wote ambao yani kati ya hizi kuanzia ID, first name, second name, surname, admin, gender, class name na status, kuna kitu kinacho contain ni kitu male. Kwa hiyo hapo ukija kuangalia kwenye gender watu wote kuna male, kuna female, kwa hiyo inakuwa ina match matchisha hivyo hivyo. Hapa imeletea wanafunzi karibia wote, imeleta staff wote na nimeleta hii tu makusudi ili tuweze sasa kuona. Kwa mfano hapa naweza nikaandika labda kuna huyu anaitwa Joseph, kuna huyu babake pia anaitwa Joseph, kuna huyu watatu babake naye anaitwa Joseph. Kwa hiyo tunao wanafunzi watatu wenye nikitumia key search ya Joseph watakuja watatu, lakini nikiishia Jose hapa, nikiandika Jose manake itaniletea hata na huyu Kulwa ambaye hapa anaanza na Jose, na yeye itamleta kwa sababu amecontain Jose. Huku kwa staff hamna mtu wa Jose, kwa hiyo staff haitaniletea na parent haitaniletea. Kwa hiyo hapa naandika Jose, naandika Joseph. Kwa hiyo quick search ndio jinsi ambavyo inaenda. Kwa hiyo unaona hapa Joseph, Joseph, kumbe hata naye Joseph mpaka hapa ina Joseph inamcontain hapa Joseph. Kwa hiyo hapa ni kwa haraka haraka, labda mtu ulikuwa unatafuta mwanafunzi umemsahau, hapa unaandika tu, unaweza ukawajua wanafunzi wote ambao labda wanafananisha majina. Hiyo ndio jinsi quick search inavyoenda. Hapa inaambia kwenye staff hakuna, non teaching pia hakuna mtu yeyote ambaye ana contain hiyo keyword ambayo tumetumia, na hiyo hapa hakuna. Pia unaweza ukasema labda unataka member wote ambao namba zao za usajili huwa labda ni 001. Hapa naweza nikaandika labda stroke 001, nikasearch watu wote wenye 001. Hapa inaniletea stroke 001 student huyu hapo. Staff inaniambia hakuna, there should be. Okay, inaniletea staff kwamba hakuna, ni kwa sababu hapa tukija kuangalia hapa, nikienda back kwa upande wa staff hatuleti zile ID zao, zile ID zao haziji. Kwa hapa inakuletea kufuatana na columns zinazokuja. Hapa staff hatuoneshi ID zao, lakini wapo. Kwa hiyo hapa itakuletea wanafunzi wa kila mwaka ambao labda wanakuwa na namba moja moja. Unaweza ukaandika labda form 2, itakuletea wanafunzi wote ambao madarasa yao ni form 2. Lakini hii hapa itakusumbua ukisema kwamba utafute form 2 wote au form 3 wote kwa kutumia hii quick search, ni kwamba itakuletea wanafunzi wa form 2 wa miaka yote. Sasa ukitaka kuondoa ule usumbufu, ndio unakuja kwenye custom search.
Nitaanza na group of student. Group of student kama hapa tunavyoona. Hapa unaweza uka search wanafunzi wote ambao first name labda ni Joseph. Hapa by first name, either by second name au surname. Kwa hiyo nikisema first name hapa itaniletea wanafunzi wote ambao majina yao ya kwanza ni Joseph. Lakini Joseph ukitumia kwa quick search itakuletea wote, iwe neno hiyo Joseph iwe imekutana kwenye first name, either middle au last, au hiyo Joseph imekutana sehemu nyingine nyingine labda kwenye mkoa yenyewe inakuletea tu. Lakini hapa itakuletea kwa kuspecify kwamba ni wale tu ambao majina yao ya kwanza ni Joseph, afu unapiga go. Ukikosa maanake mwanafunzi wa vile hayupo. Tunakuja hapo nakwambia hamna. Kwa hiyo labda hapa nikiandika Joseph hapa, ukiangalia kuna mwanafunzi anaitwa Joseph. Hii hapa inatumia nanili ya kumatch kwamba ili match, lakini ya kule inabidi iwe exactly. Kwa hiyo labda pale Joseph nimekosa, lakini naenda kuandika Josephat first name, naenda kumalizia Josephat yote. Kwa hiyo kuna ile matching alafu kuna na exact. Kwa hiyo hapa napiga Josephat nzima nzima. Kwa hiyo yenyewe ikikuta nusu ila haikuletei. Kwa hiyo Josephat imemleta. Kwa hiyo angekuwepo wanafunzi wengine wengine ambao first name ni Josephat, itakuletea Josephat H, labda huyu Josephat mwingine Titi, Josephat mwingine. Kwa hiyo kama hapa tunavyoona kwa huyu mmoja. Lakini pia naweza nikasema labda ambao labda surname ni Kulwa, itaniletea Kulwa wote. Nafikiri kwa hii hapa tumeshaelewa. Baada ya hapo naenda back kurudi kwenye kile kimenyu changu cha first name. Kwa hiyo jinsi ya kutumia hii tumeshaelewa. Hapa ni by enrollment. Enrollment kuna kumsajili mwanafunzi lakini ukawa hujamuenroll. Hapa enrollment tunajua tulio enroll ni form 3. Mwaka ni huu tu, kwa hiyo hatuna mwaka jana wala hatuna mwaka kesho bado. Kwa sasa hivi tuna mwaka 2000. Ndio maana kila sehemu ya mwaka tuna hii miaka inakuwa sio kwamba imewekwa tu hapa hapa statically, inatoka kwenye database moja kwa moja. Ndio maana kila sehemu tunaona 2014. Kwa hapa nikichukua wanafunzi ambao wako enrolled wa form 3 watakuja. Ndio hapo inakuwa inanionyesha ID zao, first name, second name, surname, stream anayosoma kwa sababu tayari yuko enrolled lazima ana stream, alafu na status yake. Hapa jinsi data zinavyoonyesha kwamba labda inaweza tukawabadilisha muda wote kufuatana mawazo yenu nyie watumiaji, kwamba mkitaka kwamba tunataka tuwe tunaona pia hapo kwenye enrollment ionyeshe kwamba anasoma labda hata stream gani, tunawawekea, tupo kwa ajili yenu. Lakini hapa kwa kuanzia nimeweka hizo hapo. Kwa hiyo enrollment ndio jinsi unapiga back na kutoka kwenye custom search huko. Ni jinsi ya kutumia hiyo enrollment. Kwa hiyo wangekuwepo labda unataka kujua labda wanafunzi ambao waliokuwa enrolled mwaka 2013, unakuja unachagua mwaka hapo unaangalia. Haijalishi uko ofisini uko shambani, we ni kuangalia tu, hata kama uko kisimani. Hapa ni status. Unaweza ukaamua kuangalia wanafunzi wote ambao ni active. Hii active of course itakuwa ni wengi kwa sababu kama una shule wanafunzi wako 1000 wanakuja wote 1000 wote hapa active, madarasa yote. Kuna status hapa imeandikwa dead, ipo tu. Kuna graduated, unaweza ukataka kujua wanafunzi ambao wamesha graduate pale shuleni kwako. Hapo unaweza kuangalia wanafunzi wote ambao wako suspended. Unaweza mkamsuspend mwanafunzi, msuspend wanafunzi kama 20, alafu kwenye mambo ya management mkasahau kwamba tarehe labda imeshapita ya kumrudisha. Kwa hiyo ukija suspended unakuwa unaona wanafunzi wote ambao mliwasuspend, alafu unakuwa mnaona kwamba kumbe huyu tarehe yake imekaribia ya kurudi, na ambao wameshahama transferred. Kwa hiyo hapo kwa kutumia hizi status unakuwa unaona wote. Tukianza na active, tunabonyeza hapo active. Bonyeza active, wanakuja wanafunzi wote ambao active, of course ni wote 20. Nimesema hapa itakuletea wanafunzi wote active madarasa yote. Kwa hiyo hapa unakuwa unaona first name, second name, na hapa mtakavyopendekeza kwamba okay, imeonyesha admission namba yake, labda tunataka tuone labda na kitu kingine, labda gender yake na yenyewe tunataka tuione, tutawekea, tutaangalia mawazo ambayo ni mengi yanasemaje, au tunaweza tuka customize zaidi kwamba shule fulani wanataka waone hiki na hiki, shule fulani hiki na hiki.
Kwa hiyo sio kwamba ndo imeishia hapo. Alafu hiyo ilikuwa ni kwa upande wa active. Naona network kidogo imeanza kuwa slow. Alafu hapa kuna dead, kuna graduated. Nikisema graduated hapa itaniambia kwamba waliomaliza mwaka gani. Kwa hiyo kwa sababu wanafunzi wana graduate miaka tofauti tofauti, kwa 2014, 2013, wa 2007. Kwa hiyo unakuwa kwa mwanafunzi hata akija kwamba anakuja kuchukua cheti shuleni, leaving certificate, ulimalizia hapa. Kwa hiyo hata kama mimi ni headmaster mpya, ID yako au jina lako, mimi basi nachukua ile graduate ulimaliza mwaka gani, nachagua mwaka, naangalia je yupo au hayupo, kabla sijaanza kuhangaika kutafuta makaratasi na mavyeti huko. Lakini hapa hakuna mwanafunzi ambaye tumeshamset kwenye graduated, kwa hiyo hatutaona chochote. Status hamna mwanafunzi ambaye tumebadilisha status yake. Suspended hamna ambaye, transferred hakuna. Lakini kama wangekuwepo ambao wamesha change status zao tunakuwa tunawaona hapa. Enrollment tayari hapa kuna by class name. Class name ndo hapa tutachukua form 3. Hapo unakuwa unaangalia wanafunzi ki madarasa. Nakuletea wanafunzi form 3 unawaona ambao class name zote. Kwa hiyo imeleta hapo au wote ndo form 3, inaonyesha wote active active. Kwa hiyo hata kama yuko inactive au yani I mean labda kama amekuwa suspended, lakini kama kwa sababu kuwa suspended sio kwamba ndo sio mwanafunzi tena, bado anakuwa ni mwanafunzi. Status zao zote unakuwa unaziona hapo. Sasa manake pale inakuwa inakuchukua, mimi kama mwaka huu sasa hivi niko form 3, manake mwakani niko form 4. Kwa hiyo nikisearchiwa kwa form 3 ikisearchiwa form 3 itaonyesha form 3. Mimi kwa mwaka huu nitaonekana niko form 3, lakini wakisearch form 3 mwakani mimi sitapatikana, ila nitapatikana kwa wanafunzi wa form 4. Ndio jinsi ambavyo inakuwa. Kwa hiyo inakuwa inaonyesha form 3 wa mwaka huu, kwa sababu huwezi ukaendelea kwamba wewe ni form 3 kila mwaka kila mwaka. Hapana. Kama kwa wale wanaorudia, kama akisema form 3 mwaka huu si niko form 3 itanionyesha. Kama nikirudia ikisema form 3 bado niko form 3 hiyo itanionyesha, lakini siku nikienda form 4 wakisema form 3 inakuwa sionekani. Labda kwenye enrollment kule ndo unaweza ukawa una specify na mwaka, kwa sababu hapo ndo unaweza ukataka walikuwa form 3 mwaka jana, mwaka juzi, hapo ndo unaweza ukanikuta. Ukisema form 3 mwaka jana utanikuta. Ukisema form 4 mwaka huu utanikuta. Ukisema form 3 mwaka jana hautanikuta. Ukisema form 3 mwaka jana utanikuta. Ila ukisema form 3 mwaka huu utanikuta. Utanikuta form 4 mwaka huu kwenye enrollment. Lakini hapa by class name ni kwamba inachukua mwaka huu peke yake. Na hapa tumeleta tu hizi details, kama ukiamua tunaweza tukabadilisha. Ndio jinsi custom search ambavyo inaenda. Kwa hiyo ukitumia tu hapa unakuwa unaona kila kitu. Tumalizie ndani ya custom search kwa single student, tuone na yenyewe ikoje. Kwa single student hapa anakuwa anakuambia kwamba enter student ID. Kwa hiyo hapa hauingizi kitu chochote kile tofauti na ID ya mwanafunzi, kwa sababu hapa tunaenda kudili mwanafunzi mmoja yeye kama yeye. Kwa hiyo hapa nitasema S0010 kwa herufi kubwa S0010, ila hapa tukiandika F ndogo haina shida. 0010 ni student ambaye amesajiliwa mwaka 2014. Namba tunaweza tukachukua yote imadi ziwe ni ambazo tumeregister. Naweza nikasema hata namba 8, alafu nikaenda go hapo. Kwa hiyo imeniletea mwanafunzi mwenye ID namba 8 ndio huyu hapo. First name ni Josephat, surname H, surname Kulwa, admission number tujaweka. Sasa hapa nimeingia kama mkuu wa shule, nipo kama headmaster. That's why inaniruhusu, kwa sababu headmaster anaruhusu kusajili mwanafunzi, pia bado inamruhusu kuedit details zake na kuchange image yake. Kumbuka pia wanafunzi na wenyewe wana sehemu ya kuwekewa picha zao. Kwa hiyo hapo unaweza ukaenda ukachukua picha yake uka browse, nikaja labda my pictures, nikachukua picha yoyote, labda nikachukua tu hiyo hapo just for demo.
Been uploaded. Kwa hiyo tayari picha yake inaingia hapo yeye kama mwanafunzi. Kwa hiyo tayari mkuu unakuwa unakuja unaweka hizo picha za wanafunzi. Wanafunzi hatujawaruhusu kuedit wala kuweka kitu chochote, bado tunaangalia pale tutafanyaje. Hapa edit, unaweza ukaja pia ukaedit data zake wakati mnamsajili, kama labda mkweka admission, lakini hapo kama kuja kuweka admission unaweka admission zao. Kama ulikosea gender hapo unakuja unabadilisha. Kama tarehe ya kuzaliwa ulikosea unakuja hapo unabadilisha. Hapa ndo na change status yake. Kwa hiyo hapa tunaweza tukachange afu tukarudi tena, labda tuseme this one has been transferred, mkoa wa Iringa kama kawaida, Iringa, afu tuna update. Nafikiri tumemaliza. Okay, tuna update tuangalie transferred kama ataonekana huyo namba 8. Ishakuwa updated kwamba status transferred. Kwa hiyo turudi kwenye group of student tuangalie pale kwenye status transferred. Kwa hiyo tunarudi tena huku, tuje sasa hapa kwamba status tulisema amekuwa transferred. Kwa hiyo transferred tunasema go. Kwa hiyo tunamuona sasa hivi ndio huyu mmoja mwenye namba 8 Josephat H Kulwa. Kwa hiyo au wengine hatukutesti wa graduated nini kwa sababu tulikuwa hatujabadilisha status, lakini pale tumeweza kubadilisha, tumeweza kuona. Kwa hiyo nikiingia kama mwalimu mwingine ama wa taaluma nini, mwalimu wa kawaida, yeye hawezi kubadilisha details za mwanafunzi. Kwa hiyo ndio jinsi search yetu inavyofanya kazi. Tumeona na huku vizuri. Basi mpaka sasa hivi tutakuwa nimemaliza kuelezea jinsi OSAMS ambavyo inafanya kazi. Nashukuru sana. Naomba tuendelee kuangalia hiyo tutorial ya mwisho ambayo iko hapo chini. Asante.